Sasa hivi vilio vya klabu nyingi kushindwa kwenda kucheza mechi kwa sababu ya ligi kuu, kushindwa kwenda kucheza mechi kwa sababu wamekosa nauli ya kwenda, sijui basi limefanya nini, vimepungua na havijasikika muda mrefu kidogo, ambapo ligi kipindi cha nyuma nyuma, kwa kipindi cha Ndanda kina biashara, ilikuwa ni jambo la kawaida sana kusikia hicho kitu kinatokea, lakini
Majimaji wamefungiwa hotelini, wanadaiwa hela.
umeona sasa ya, kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho Karia amefanikiwa na uongozi wake ni kushawishi wengine kufanya mpira kuwa biashara kwa kiasi. Haujafikia level hiyo kubwa, lakini kwa kiasi kikubwa kuna namna ameanza kufanya kuwa biashara na kuingizia pesa, kuanzia watu wa haki za matangazo, ukija wadhamini wale mdhamini mkuu na wadhamini wenza ambao wamekuwa wakiongezeka kwenye kudhamini ligi, ule mgao ambao anautoa kwa vilabu kwa kiasi kikubwa unasaidia uendeshaji wa klabu, japo sio 100%, lakini unapunguza kero nyingi ambazo zinatengeneza ugumu kwenye uendeshaji wa timu zetu hapa nyumbani. Kama tunavyofahamu ya kwamba miundombinu yetu ya usafiri, lakini pia hata ukija kwenye masuala mazima ya namna ambavyo gharama tu asilia zile za uendeshaji wa klabu, chakula, malazi, yale wala watu kukaa, na vitu vingine vingi, ni shughuli sana kuendesha klabu. Yaani unaweza kuona kawaida kawaida tu, lakini kuiendesha klabu hasa na ushiriki ligi kuu sio shughuli ndogo. Lakini pia kitu kingine kwa Karia, bado ataendelea kukumbukwa hata ambavyo unaona shirikisho la soka duniani linaendelea kuamini shirikisho letu. Tafsiri yake ni kwamba amesimamia vizuri kwenye namna ambavyo wanaendesha na wanaripoti taarifa mbalimbali na yale ambayo yanatoka moja kwa moja, kwa sababu hata hii migao ambayo Upete amezungumza kwenye haiji tu kwenye mataifa yote, kwenye mashirikisho yote, ni mpaka wajiridhishe na uendeshaji wenu na taarifa zenu za kifedha